Kumekuwa na madai ya kwamba matumizi ya mboga za majani aina ya chainizi imekuwa na madhara katika ufanisi wa tendo la ndoa, au unaweza kusema kupoteza nguvu za kiume kwa wanaume. Sasa kuna ukweli kiasi gani katika suala hilo?
Mimi nilikuwa mtumiaji mzuri sana CHAINIZI, ila sasa baada ya kuja kusikia watu na malalamiko wengi wanaweza kuyapata, mimi kama mimi nikachukua uamuzi wa kuiacha, ila natumia mara moja moja ndani ya wiki, naweza nikatumia mara moja au nisitumie kabisa, sababu nishaiona iko na madhara ndani yangu.
Hayo yote umeyasikia wapi?
Nimesikia vijana wengi sana wanazungumzia kuhusu hii mboga kwamba ukila inapunguza nguvu za kiume, lakini kwangu mimi sasa hivi nimepunguza kuila, natumia mara moja moja.
Kwani kuna changamoto yoyote kwa mlaji?
Imekuwa kuna changamoto nyingi sana kwa sasa hivi. Kwa mfano unapozungumzia maradhi madogo madogo, kwamba kuugua matumbo, kuugua nini, hii inasababishwa na watu kula mboga ambazo unakuta inakuwa bado haijafikia muda wake labda kuliwa. Unakuta mboga imepigwa dawa labda kama leo, umeona. Sasa kutokana na mazingira yetu na binadamu tuna force kwa sababu ya riziki, mtu anakwenda kununua ile mboga bila kuangalia lini kuko imepigwa dawa na ile dawa muda wake umeisha lini kufanya kazi.
Chukua kiti kaa kupata elimu katika makala haya. Mimi ni Samuel Godfred. Chainizi hupatikana kwenye familia kubwa ya mboga za majani inayofahamika kwa jina la Brassica, na mfano wa mboga zingine zilizopo kwenye familia hiyo ni cabbage na broccoli. Asili ya mboga hiyo inatokea nchini China ilikoanza kutumika zaidi ya miaka 1500 iliyopita, lakini bara la Amerika limeanza kutumia mboga hiyo kwa zaidi ya miaka 100. Taarifa nyingine za kiuchunguzi na tafiti zinaonyesha mboga hiyo kwa sasa imesambaa sehemu nyingi duniani na Tanzania ikiwemo. Vijana kutoka mtaa kwa Chambo mkoani Morogoro wametoa mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na ulaji wa mboga hiyo, wakisema walivyoanza kusikia ina madhara walipunguza kasi licha walikuwa wanaipenda.
Kiukweli mboga za majani mfano Chinese ni mboga nzuri kwa sababu ya sisi wa Tanzania au wananchi wenye hali ya chini, ila imekuwa kuna changamoto nyingi sana kwa sasa hivi. Kwa mfano unapozungumzia maradhi madogo madogo, kwamba kuugua matumbo, kuugua nini, hii inasababishwa na watu kula mboga ambazo unakuta inakuwa bado haijafikia muda wake labda kuliwa. Unakuta mboga imepigwa dawa labda kama leo, umeona. Sasa kutokana na mazingira yetu na binadamu tuna force kwa sababu ya riziki, mtu anakwenda kununua ile mboga bila kuangalia lini kuko imepigwa dawa na ile dawa muda wake umeisha lini kufanya kazi. Anaamua kuichukua na kufanyia vile lengo, aende akapambana naye apate riziki, maisha nyumbani yaendelee.
Nimesikia tetesi kwamba ukila Chinese hii mboga inapunguza nguvu za kiume, lakini kwa sasa hivi nitapunguza. Hii nimefuata ushauri na nimesikia vijana wengi sana wanazungumzia kuhusu hii mboga kwamba ukila inapunguza nguvu za kiume, lakini kwangu mimi sasa hivi nimepunguza kuila, natumia mara moja moja.
Mimi nilikuwa mtumiaji mzuri sana CHAINIZI, ila sasa baada ya kuja kusikia watu na malalamiko wengi wanaweza kuyapata, mimi kama mimi nikachukua uamuzi wa kuiacha, ila natumia mara moja moja ndani ya wiki, naweza nikatumia mara moja au nisitumie kabisa, sababu nishaiona iko na madhara ndani yangu, na kwamba muda mwingi nilikuwa natumia, nilikuwa na focus sana kwenye CHAINIZI, nilikuwa napenda sana CHAINIZI, hamna kitu ambacho nilikuwa nakipenda kama CHAINIZI, ila baada ya kuweza kuona dalili mbaya kwangu mimi nikaamua kuachana nao. Mara nyingi maana sisi basi ni watoto wa kiume, umeona? Mara nyingi sana tunakuwa tunakutana kijiweni sisi kama wanaume, umeona? Na sio kwa rika langu mimi tu, bali hata kwa watu wazima pia naweza kusikia. Maana mimi ni mtu ambaye kukaa katika video video hivi, nasikia pia kwa watu wazima uko wanakuja kulalamika bana, CHAINIZI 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 iko na matatizo haya 1 2 3. Na kwa mimi nikaja kufanyia uchunguzi, baada ya kupata majibu yake nikaja nikaachana navyo. Na wao kwa sasa hivi yani nakuwa kwa mara moja moja naipenda, siwezi nikaacha moja kwa moja, ila ndio hivyo najitahidi.
Wakulima wa mboga za majani kutoka mkoa wa Morogoro hapa wanaielezea mboga hiyo inavyoanza kulimwa mpaka inavyokuwa na kupelekwa sokoni.
Sisi tuna mazungumzo, tunataka kusema tunaandaa kijaroba au ploti au tuta. Sasa katika ile tuta unalichimbua kwanza. Ukishalichimbua, sisi tunasema kuna kawaida ya kusema tunalisawazisha, yani tunaliweka safi, yani linakuwa eneo lile safi. Baadaye tunachukua hiyo mbegu ambayo inaitwa ya Chinese, tunairusha tu kwa kawaida hivi bila vipimo wala nini yani. Tukishamaliza kuirusha, tunaiandaa kwenye kuinyeshea maji. Tukishamaliza kunyeshea maji, tunaacha baada ya siku 2 au siku 1.
Unarudia tena kuinyeshea maji mpaka inapokuwa imeota. Baada ya siku 3 inakuwa imeota.
Kuna mipando miwili, unaweza ukawa unapanda kutumia njia ya mashimo kwa hatua kwa hatua, au aidha unaweza ukamwaga kitalu alafu ukawa unaombeka. Yote inawezekana. Na virutubisho vyake ni mbolea. Kama utapata samadi ya ng'ombe inafanikiwa, utapata ya kuku inasaidia, na ni lazima utumie dawa za dukani kwa sababu sisi hatuna dawa za asili. Japo zinaweza zikapatikanika upande mwingine, lakini sisi bado hatujazipata, tunatumia za dukani kwa sababu kuna maradhi, kuna ukungu ina dawa yake, kuna wadudu ambao wanatoboa ina dawa yake. Hizo ndio dawa ambazo huwa tunazitumia kwa ajili ya kutoa ukungu, kwa ajili isitobolewe tobolewe. Hizo ni dawa ambazo tunazitumia kwenye kilimo cha Chinese.
Wakulima hawa wanaelezea kwamba hawakubaliani na dhana hiyo kuwa mtu akila mboga hiyo anakosa nguvu za kiume.
Hili kwa upande wangu mimi sifahamu na halipo, kwa sababu muda mrefu na tunalima na sisi wenyewe vile vile tunatumia kama mboga, lakini hatujakutana na asali hizo. Kwa hiyo hata hizi ni asali ambazo bado hatujawa na uhakika nazo, kama zinazungumziwa na vijana zinaongelewa, lakini sina uhakika nazo kwa sababu tunatumia muda mrefu, tumeanza kulima mpaka umri huu kama mimi na miaka zaidi ya 10 na tunalima kalimani, na mimi mwenyewe mtumiaji mzuri. Ina maana asali hiyo ningekutana nayo hata mimi, lakini bado mpaka umri huu umekwenda, mimi bado niko sawa.
Peter Mkunda naye anasema changamoto kwa walaji ni kuisemea mboga hiyo inapunguza nguvu za kiume, huku akibainisha ni mboga nzuri isiyokuwa na madhara.
Hizi changamoto zake zipo kwa walaji, ila ni mboga nzuri ambayo ni tamu hata kwa binadamu akitumia mwenyewe ataenjoy. Ila matatizo watu wanasema kwamba Chinese matatizo yake yapo yanajulikana. Uhakika huo kabisa huwa hatuna kama yanakuwepo kweli, kwa sababu binadamu akitumia huwa anashiba tu vizuri. Changamoto ya Chinese asilimia kubwa kwa sisi watoto wa Kiafrika wanatuambia kwamba kupunguza nguvu za kiume. Sasa hatuelewi kama ndio hivyo kweli, uhakika kabisa sisi hatuna. Kikubwa tu ni mboga nzuri. Ni mboga nzuri tena ni nzuri sana Chinese.
Safia Jalife ni daktari kutoka katika kituo cha afya cha Baraka Polyclinic, anasema sio kweli mtu akitumia chainizi anapoteza nguvu za kiume. Pia ametoa faida za kula mboga hiyo.
Kumekuwa na dhana ya kwamba matumizi ya mboga ya majani aina ya chainizi inapelekea kusababisha upungufu wa nguvu za kiume kwa baadhi ya wanaume. Mimi kama mtaalamu wa afya naomba niseme hapana, kwa sababu haijathibitishwa na wanasayansi kwamba hiyo kitu ipo hivyo, ila ningependa kwanza nitoe faida ya hiyo mboga na ni mboga ya aina gani. Chinese ni mboga ambayo inatumika sana kwenye bara la Asia, nikimaanisha huko China. Ni aina ya mboga ambayo inapatikana katika jamii ya mboga ya cabbage, broccoli, nadhani watu wanayafahamu. Ni mboga ambayo ina faida sana mwilini. Yenyewe ina virutubisho ambavyo ina baadhi ya virutubisho na baadhi ya kemikali. Chinese ni mboga ambayo ina protini ndani yake, ina nyuzi lishe ambazo zinasaidia digestion au mmeng'enyo wa chakula, ina madini chuma, ina calcium, ina potassium, ina magnesium, na yenyewe ina maji, ina nishati, pia ina folate pamoja na vitamini, ni chanzo kizuri cha folate na vitamini C pamoja na vitamini E. Kija faida ya mboga aina ya Chinese. Chinese ni mboga ambayo inatoa kinga inayosababisha mwili uweze kupambana na magonjwa mbalimbali. Pia inatoa kinga ya ugonjwa wa saratani, hususan saratani ya utumbo mpana. Ina faida yake nyingine, inaongeza afya ya mifupa, pia ni nzuri kwa ajili ya afya ya macho, ni nzuri kwa mama wajawazito kwa sababu nilisema kwa mwanzo ina folate, kwa hiyo inasababisha mama azae mtoto mzuri, na hapo pia itakuwa inamuongezea damu na kupunguza changamoto mbalimbali za mtoto kuzaliwa, especially kuzaliwa na mgongo wazi. Kwa hiyo ni dawa nzuri, ni chanzo kizuri cha nishati, ni chanzo kizuri cha madini chuma. Kwa hiyo ni dawa nzuri ambayo inatusababishia Inatuongezea kinga mwilini za kupambana na magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, inapunguza uwezekano wa kuwa na magonjwa ya mfumo wa damu pamoja na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo ni mboga nzuri ambayo tunatakiwa binadamu tutumie kwa sababu ina virutubisho ambavyo vinahitajika na mwili wetu.
Safia anaelezea sababu zinazoweza kusababisha mwanaume kupoteza nguvu za kiume.
Labda niwaelezee kidogo sababu mbalimbali ambazo zinaleta upungufu wa nguvu za kiume. Kuna sababu nyingi. Kwa mfano, tukianza na dawa, kuna baadhi ya dawa ambazo zikitumika kwa muda mrefu zinapelekea kupunguza hizo nguvu za kiume. Mfano, kuna baadhi ya dawa za pressure zikitumika muda mrefu zenyewe zinasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Dawa za msongo wa mawazo, antidepressants, nyingine ukitumia kwa muda mrefu na zenyewe zinaleta hayo matokeo, tunasema ni complications au madhara ya muda mrefu. Kingine, baadhi ya dawa za watu ambao wanakuwaga na kifafa au sehemu yao wanapata conversion au hizo jamii ya hivyo vitu, wakitumia kwa muda mrefu na yenyewe inawaletea changamoto ya kupunguza nguvu za kiume. Kingine tunakuja kuzungumzia pombe. Utumiaji wa pombe kupita kiasi unasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo tuondoe hiyo dhana ya kwamba ni mboga tu, hiyo mboga haina hicho kitu.
Elimu uliyoipata hapa ni vizuri ukampatia na mwenzako ili aifuatilie na kuiangalia. Cha kuzingatia ni kwamba unatakiwa kujihadhari na maneno ya mtaani na sio kila kinachoongelewa kipo sahihi. Vipo vitu vingine vya kusikia na kuacha hapo hapo. Mimi ni Samuel Godfred.